Asante sana. Jinsi nilivyokuwa nimesema naitwa Wandera Scovia. Yeah. So nitamuunga mkono nikisema Gen Z wasije kuharakisha kujiunga katika vyama ambavyo viko saizi, ambavyo tunavisema ni vya wazee ama tulikuwa tukivipinga, kwa sababu wakienda huko watafanywa vibaraka, manake hivi vyama ambavyo viko hapa saizi ni wanaelewa ni nini hiki Gen Z wanakikosa. Wanasema pengine rasilimali ama wanasema Gen Z akifika huko ataanza kufikiria mahitaji yake ya kibinafsi, na akipewa hicho kitu ambacho anakikosa atakuja kusahau malengo yale ambayo yalikuwa ya maana ama ya kwanza ya jamii mzima ya Gen Z. So wasije wakasema hawana rasilimali. Hiyo si kitu ya kusema kuwazuia kukosa kuunda vyama vyao. Kuna uwezekano wakuwe na udhabiti, waanzishe vyama vyao na hata jamii iko tayari kuwaunga mkono, so wasiogope. Yeah. Maanake wakienda huko, tuseme tuna viongozi watano, kila mtu aende katika chama tofauti tofauti, hizo kura baadaye zitakuja kugawanyika na hawatapata kile ambacho walikuwa wanakitaka. Yeah.
Kumaanisha kuna uwezekano wa kura ya Gen Z kugawanywa 2027.
Kuna uwezekano, yeah.
Naam. Kaka.